Hello, mambo vipi? Anaitwa Jerome. Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza namna ya kuweza kuround corner mithili ya haya shapes zangu unavyoziona hizi shapes zangu. Kuna huu muundo ambao umbo lako linakuwa halina pembe au pembe zake zinakuwa ziko katika muundo wa raundi, na unaweza usifanye kwenye kona zote, unaweza uka option ukaona una round kona moja moja kama hivi nilivyofanya. Nime round kona ya chini, chini kushoto, huku nime round kona ya juu kulia. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza ni namna gani ya kuweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo nitaenda kufuta, nitafuta. Nafikiri kila mmoja anajua kuchora shape kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa kuchora shape utakuja hapa kwenye hizi shapes, nitabonyeza hapa, nitachagua rectangle tool. Nitakuja hapa nitachora rectangle yangu, nitachora hivi. Ukishachora nitahakikisha nakuja kutoa stroke, nitatoa stroke hapa, sitaki stroke, ibaki tu umbo kama umbo. Kisha baki umbo hili hapa. Nitakachokifanya huku kulia kwenye programu yako kuna sehemu inaitwa properties. Kuna sehemu inaitwa properties. Kama hauioni hii properties, hii hapa inaitwa properties, hii hapa hii. Kama aidha imefungwa, kwa mfano tufunge, hauioni, kwa mfano let's say hauioni, njoo hapa kwenye window, njoo kwenye window hapa, tafuta sehemu iliyoandikwa properties, hii hapa properties, utabonyeza. Ukishabonyeza tu automatic utaiona properties yako imekuja hapa. Kwa hiyo uta scroll chini kabisa kidogo chini wakati umeselect umbo lako. Ukiwa haujaselect huwezi ukaiona. Kwa hiyo lazima uselect umbo lako kwanza ndio uweze ukaona, uweze kuona ile hiyo properties. Utaweza kuona hiyo properties yako. Kwa hiyo properties ina sehemu kuu tatu au sehemu kuu mbili. Kwa hiyo kuna transform, kuna na appearance. Sasa sisi tutabase sana kwenye appearance hapa, ndio itatusaidia sisi kucheza au kuweza kuraundi kona zetu hizi za umbo letu. Kwa hiyo kuwa makini mpaka unakuja sehemu iliyoandikwa, una scroll mpaka sehemu iliyoandikwa appearance hapa, appearance. Kwa hiyo hapa inatusaidia sisi kuchagua kubadilisha rangi ya umbo au kuweka stroke ya umbo. Kwa hiyo ni wewe tu. Kwa hiyo hapa nikitaka kubadilisha aidha rangi, unaweza kubadilisha hivi, ukabadilisha rangi au ukaweka hivi, ukabadilisha rangi, au ukaja ukachagua njano ile ile, ukaja hapa ukachagua njano ile ile hivi. Ukitaka stroke unaweza ukaja hapa ukaweka stroke yako, unaweza ukaja kuweka stroke hapa, kuongeza stroke yako size, ukaweka size yako, let's say size iwe 10 hivi, iwe 10 hivyo. 10 nafikiri hapa ya tuweke ikiwa ni 4, nafikiri 4 iko sahihi, lakini naweza kaja kubadilisha kara rangi yake hapo kidogo iwe right hand, iwe hivi. No, imekoa sana, ipoe kidogo, naona iko kali, ipoe kidogo. Naweza kaja kapunguza tena. Hii pia sio mzuri, sio mbaya, hata hii tunaweza tukaitumia, iko sahihi. Kwa hiyo ukisha hii sehemu ya appearance hapa inatusaidia sisi kubadilisha rangi ya umbo na rangi ya stroke, rangi nje ya stroke. Hii ni stroke, maana yake ni rangi ya nje ya umbo. Rangi ya nje ya umbo ndio tunaita stroke. Lakini badala yake hapo tutakuja kuangalia namna ya kuweza kucheza na hiki kitu kinachoitwa corner. Hii ndio sehemu ya kucheza na kona zetu. Hii ndio itatusaidia sisi kuraundi kona kwenye engo tofauti tofauti. Sasa kitu cha kuzingatia, kuna mambo mawili au jambo la kuzingatia zaidi ni hapa. Kuna hiki kitufe unachokiona kama linki, hiki hapa, hiki kama nyororo au kama linki, hiki hapa, hiki kidude kina kazi mbili. Kazi ya kwanza, ukibonyeza hivi utakuwa ume turn on, maana yake kuna ku on na ku off. Hapa tume on, maana yake kuna weusi umeotokea. Huu weusi na unavyotokea ndipo unaweza ukaona kwamba hiyo Hii switch yako iko on. Ukibonyeza tena ukiona ule weusi umepotea, maana yake hiyo ime turn off, maana yake hapo kwenye switch yako iko off. Kwa hiyo nini maana ya iki turn on, nini maana iki turn off? Iki turn on maana yake nikiwa na round corner moja zitabadilika kote. Maana yake hapa na link, kazi yake hii maana yake ni kulinki angles. Nikiweka hapa 50, let's say nimeweka 50 kwenye upande mmoja. Ukishaweka 50 upande mmoja, njoo bonyeze kwenye kiboksi kingine kokote pale chochote. Kwa hiyo umeweka upande mmoja, kwa mfano umeweka 50 kama hivyo, umeshaandika 50, njoo bonyeze kokote ili kuapply sasa. Bonyeza kokote kwenye hivi box vingine vilivyobakia, bonyeza hivi. Kwa utaona kona zako zote ziko rounded. Hiyo ndio kazi ya link. Kwa hiyo ikiwa on hii link yako hapa au switch, maana yake ukiapply sehemu moja itaenda kuwa, ukiapply ukiweka 50 sehemu moja, ile 50 ita apply kwa engo zote. Ndio kazi ya kulinki. Lakini nikisema ni unlink hapa, niki unlink hapa, kwa mfano hapa nikiandika labda 100 au nikiandika labda let's say 0, nikiandika 0 itakuwa nikija kubonyeza kwenye njoo bonyeze kwenye kibox chochote huku ili kuapply, utaona nikibonyeza hiyo 0 hapa nikiwa nime unlink au nime turn off, utaona kwamba 0 itakuwa sehemu moja tu, hizi pande nyingine zitabaki zikiwa na 50 50. Hii 0 itakuwa upande mmoja tu. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo nitakuja kurudisha tena zikiwa zote, nitakuja kulinki, alafu nitaweka 0 ili mradi zote zibadilike kuwa 0 0. Zote ishakuwa 0 0. Kwa hiyo alafu nita turn off ili mradi sasa niweze kurekebisha engo moja moja. Kwa hiyo ili umbo langu naweza nikalifanya liwe dogo, control T, nita control T, sorry, nita control T, control T, nitalifanya liwe dogo hivi, liwe hivi ili upate kunielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii tekniki kwa ajili ya kucheza na maumbo yako ili kuleta muonekano mzuri kwenye kazi yako. Kwa hiyo kwa mfano hapa unaweza ukaja hapa kwenye upande wa kushoto juu hapa, kwa sababu kuna upande wa kushoto juu, kuna upande wa kushoto chini, kuna upande wa kulia juu, kuna upande wa kulia chini. Nitakuja upande wa kushoto juu hapa, nitaweka 100, alafu nitabonyeza kwenye kibox chochote huko kwa apply hivi, utaona tayari imeshatengeneza hiki kitu. Imeshatengeneza hiki kitu. Nikiweka 200 itatengeneza hiki kitu. Kwa nikija kuweka tena hapa, let's say hapa 200 na hapa 200, itatengeneza hiki kitu, na huku niweke 200 na huku niweke 200, itatengeneza kitu kama hiki hapa. Kitu kama hiki. Kwa hiyo wengine hukosa creativity kwa sababu ya kushindwa kujua tools au sheria mbalimbali. Haya maumbo una uwezo wa kutengeneza maumbo mbalimbali kupitia maumbo haya yalivyo hapa. Kwa hiyo kupitia hizi tools za shapes, namna ya kuchora maumbo, kupitia hizo hizo tools una uwezo ukajikuta unafanya vitu vingi kupitia hayo maumbo. Kwa hiyo ndio maana nikakufundisha hizi njia, nikakuletea hili darasa la kukuelekeza sheria mbalimbali za kucheza na maumbo au kutumia kwenye maumbo yako. Kwa hiyo hapa nakuelekeza namna ya kuround corner. Nafikiri umeweza kuona au kuelewa ni namna gani tunaweza kufanya. Hivi ndivyo tunavyoweza kufanya katika shapes zetu. Bado nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri. Utakuja hapo nita undo. Ku undo ni control Z. Ku undo kurudi hatua ya awali. Kurudi hatua ya awali ni ku undo, ndio ku undo. Kwa hiyo hapo utakuja hapa, nimekuelekeza sheria mbili hapa, ukiturn off na ukiturn on. Ukiturn on maana yake hapa ukirekebisha kwenye au ukichange angle, ukiraundi angle moja zinabadilika zote, lakini ukiturn off, ukichange kwenye angle moja ndio hiyo hiyo tu ambayo umeichagua kuraundi. Kwa mfano hapa nikiweka 200 niki apply utakuta imeraundi sehemu moja tu, imeraundi sehemu moja, utajikuta imeraundi sehemu moja. Na nini matumizi ya hizi round tools? Hizi round tools inatusaidia Kutengeneza shapes kwa ajili ya kumention. Kwa mfano hapa nitaweka 0, nitakuja kuround huku, nitaweka labda let's say 100, nitaweka 100, alafu ile umbo langu nita control T, alafu nitalisize hivi. Hii itatusaidia kuandika huduma, kuandika huduma labda kwa mfano hapa nakuja kuandika labda huduma zetu, our service, our service, our services. Kwa hapo nitapunguza kwa hivyo. Kwa hiyo haya maumbo namna ya kuround inatuletea kutengeneza mvuto wakati wa kupresent data zetu au kupresent content kwenye tangazo, inatusaidia sana. Kwa mfano hapo unaweza ukawa una mention hizo taarifa zako labda kwa mfano na ukaduplicate. Kwa mfano unaweza ukaduplicate haya maumbo yako kwa sababu services zinakuwa nyingi, unaweza ukaduplicate. Nafikiri ushajua namna ya kuduplicate. Unaweza ukaduplicate kwa control J, control J, unakuwa tayari hivi. Kwa hapo unaweza ukaandika, ukachukua hii uka copy na kupaste hapo, ukaduplicate hapo, kaandika tunafanya printing, tunafanya printing, tunafanya printing, ukacopy na kupaste hapa hapo, ukaandika tunafanya web development au graphics whatever, tunafanya graphics. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa namna gani ambavyo kazi yako inaweza kuwa mzuri ukiwa unatumia hii round corner, mfumo wa round corner. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu kizuri kabisa ambacho cha kuvutia zaidi, tofauti na kutumia tu shape kama shape. Sometime shape kama shape sawa ina matumizi yake, lakini hii pia ina kazi yake. Shape kama shape hizi unaweza kuzitumia hasa katika kuweka labda icon zako chini huku. Unapotaka kuweka icon zako umechora, natoa hii stroke, naweka rangi nyeupe, naweka rangi nyeupe. Kwa hiyo huku chini wakati wa kuweka, unapotaka kuweka icon zako huku unaweza ukatumia umbo la kawaida tu, lakini kwenye kumention vitu unaweza ukatumia hizi shapes ambazo ziko rounded corner, zinaleta muonekano au taswira mzuri sana kwenye macho. Zina muonekano mzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka kitu kama hiki, unaona, unaweza kuona hapa, nafikiri hata mwenyewe unaona ilivyokuwa na muonekano mzuri, ilivyokuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa zaidi kwenye darasa hili la namna ya kutumia maumbo, kutumia engo za maumbo kuraundi ili kuleta muonekano mzuri au kutengeneza muonekano wa maumbo yako. Asante sana, tukutane kipindi kijacho. Thank you.